Jacqueline Nicodemus Moshi. I am from the University of Dodoma. Niko third year studying BCom in International Business. I had an opportunity to be a participant in the Capital Markets Universities and Higher Learning Institution Challenge, which had participants of over 21,330 students almost. And nilipata bahati ya kuchaguliwa kuwa among the top 12 winners. Nimekuwa mshindi wa pili kwenye quiz female side. Yes. Through this challenge and everything, we got an opportunity to do a week study visit, fully paid study visit to different sectors and different places ambazo zinahusiana na capital markets. In this thing tumejifunza kuhusu shares, kuhusu bonds and collective investment schemes ambao their authority ni UTT AMIS. And in this, I had an opportunity to also meet Jatu PLC, which is one among the companies listed at the DSE. Kampuni hii ya Jatu ina deal na kilimo, viwanda, masoko pia na SACCOS. It gives the opportunity to Tanzanians in general, sio tu wanahisa, ila Watanzania wote kushiriki katika sekta mbalimbali ambazo zinagusa maisha yetu ya kila siku katika maisha yetu ya kila siku katika jamii. Kwa hiyo Jatu ni kampuni nzuri ambayo inasaidia katika kilimo. Unaweza ukaingia kama mteja au kama mwanahisa au kama mkulima. It gives us that opportunity. And the products are available in the markets na through their agents. Thank you.
Mambo vipi? Kwa majina naitwa Bryson Kambaita, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nipo mwaka wa tatu, nasoma masomo ya biashara. Nilipata bahati ya kushiriki katika mashindano yanayoendeshwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kuhusu mambo ya masoko ya mitaji na dhamana. Na mshukuru Mungu pia nilikuwa miongoni mwa washindani na nilibahatika kushinda. Na katika sehemu ya zawadi tuliopewa ni tulipata nafasi ya kutembelea kwa Kiingereza inaitwa intermediaries, yani ni wale wahusika wengi wa masoko ikiwemo na kampuni baadhi ambazo zimejiorodhesha katika soko la hisa la Dar es Salaam. Jana tulitembelea NMB na leo tumebahatika kutembelea kampuni ya Jatu PLC. Kampuni ya Jatu ni kampuni inayojihusisha na mambo ya biashara kupitia kilimo, na ni kampuni ya kipekee sana kwa sababu ina muda mfupi sana tangia ilivyoanzishwa, ni takriban miaka 5, na ni kampuni ambayo imeanzishwa na vijana. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee imenigusa sana kwa sababu ni wengi ni vijana, tumepitia katika idara mbalimbali katika kampuni hii. Mzee nimemwona mmoja tu, lakini wengi ni vijana. Kwa hiyo inatia moyo sana kwamba tukiamua, tukitaka, vijana tunaweza. Ni kampuni ambayo inafanya vizuri, nafikiri mmeona kwamba imechangamsha sana soko la hisa la Dar es Salaam, na tumepitia katika idara mbalimbali. Binafsi nimegundua kwamba kilichotokea ilikuwa ni bahati. Kuna kazi ambayo imefanyika, kuna vichwa ambavyo viko nyuma ya pazia vinavyohangaika kuhakikisha kwamba yale yote yanafanyika. Kwa hiyo niwakaribishe wote Watanzania wenzangu, wanafunzi, vijana, wazee, wote tuna nafasi ya kushiriki katika maendeleo ya nchi yetu, na tumepewa nafasi, tumepewa fursa ya Jatu PLC. Unaweza ukashiriki, unaweza ukaunga mkono vijana hawa. Vijana hawa, mimi mwenyewe ni kijana. Tunaweza tukashirikiana kwa kununua bidhaa ambazo zinaandaliwa na kampuni ya Jatu. Unaweza ukashiriki kama mkulima, unaweza ukashiriki kama balozi, unaweza ukashiriki pia kama mwanahisa wa kampuni ya Jatu PLC. Kwa hiyo niwakaribishe sana, niwashukuru sana Jatu kwa kutupokea, kwa kuwa nasi siku nzima ya leo. Asanteni sana.